Right, msikilizaji wangu wa Kabati la Vitabu, you're right back again. This is Boresha Radio, unaisikiliza hapa ni online radio kama radio nyingine. Ila unatupata kupitia www.boresha.online. Kipindi hewani ni Kabati la Vitabu na mimi ni Irene Kamugisha. Niko studio na mwandishi Boniface David. Mwandishi wa kitabu kinachojulikana kama Mhanga. Na tamani sana nimsikie yeye mwenyewe akizungumzia kitabu chake hiki kabla sijaanza kufanya mazungumzo naye. Karibu sana David.
Shukran sana.
David, naomba ujitambulishe, wewe ni nani, watu waweze kukutambua, lakini pia utuambie kidogo sana kwa dakika chache kuhusu kitabu cha Mhanga.
Sawa, nashukuru sana kuwepo hapa. Ya, imekuwa baraka kubwa kwangu. Nashukuru sana kwa muda.
Amina.
Mimi nafahamika kama Counselor David.
Counselor David.
Yes, lakini kwa majina ya wazazi ni Boniface David.
Okay. Okay.
Ya, nafahamika kama Counselor David kwa sababu ya kitu nilichosomea. Nimesoma counseling psychology na bachelor yake, na shughuli zangu zote ninazofanya ni za counseling kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ya, nina experience sasa hivi na kwa hiyo kwa kupitia hii experience ndio imeniwezesha mimi kuandika hiki kitabu baada ya kuona kuna gepu au mwanya wa huduma za kinasii kwa nchi yangu mimi Tanzania.
Huduma ya kinasii inapwaya wapi? Is it unataka kusema kwamba inapwaya kulingana na maybe gender based? Is it kwamba wanawake wana mwamko zaidi kuliko wanaume au wanaume wana mwamko zaidi kuliko wanawake, au kwa ujumla
Okay, sawa.
huduma ya kinasihi iko chini Tanzania?
Sawa, hiyo ni kwa ujumla Tanzania nzima.
Tanzania nzima hatuna mwamko wa counseling, hatuna utaratibu huo, tunajikanseli wenyewe bana.
Ya, hatuna huo, ya, hatuna utaratibu huo, lakini ni okay, sawa, lakini ni kwamba hiyo huduma sio kwamba haipo midomoni mwa watu, inasemwa sana. Ni rahisi sana hata nyumbani ukasikia kwamba utamwasili huyo mtoto kisaikolojia, au labda serikali pia inatamka sana, lakini ni changamoto ya dunia nzima. Kwa mfano ripoti ya Shirika la Afya Duniani kwa ripoti ya mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, ni kwamba kwa nchi zilizoendelea
Yep.
kuna wanasii 70 kati ya watu 100,000. Lakini kwa nchi zetu sisi za Kiafrika au zinazoendelea sasa, hakuna mnasii au kuna mnasii mmoja kati ya watu 100,000.
Okay.
Kwa hiyo ni gap kubwa sana. Kwa hiyo hata hii huduma haijawa inafahamika sana kwa watu. Bado kuna ile traditional counseling ambayo mtu anaweza akaenda kwa kiongozi wake wa dini au akaenda kwa mzee yoyote pale kijijini anapokaa. Kwa hiyo ile ni traditional counseling. Kwa hiyo kuna professional counseling ambao wataalamu tumekaa darasani tumesoma skills zote hapa.
Lakini kumbe kuna professional counseling mkaisomea. Sawa sawa David. Kwa kitabu cha Mhanga ulilenga watu gani hasa?
Kitabu cha Mhanga, kwanza lengo kubwa la mimi kuandika ni baada ya kufanya hizi shughuli za kinasii kwa muda wa miaka 5, moja kuona kwamba nchi yangu haitambui na nchi yangu ina uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo lengo kubwa ni kufikisha huduma hii kwa Watanzania wenzangu. Na ukianza jina lenyewe la Mhanga ni kwamba lina Mhanga ni maana nyingine ni muathirika au mtu aliyekumbwa na jambo lolote lile.
Yes, yes.
Kwa hiyo anaweza kaa labda alipata ajali, alitendwa katika mapenzi,
Especially hapo ndo umepagusia sana.
Okay, yeah. Kwa hiyo tukianza na hilo jina, kwa motive kubwa ni kupeleka huduma, lakini pia kuna gepu kubwa sana kwa sisi wanaume kuweza kutoa yale ya moyoni ambayo yanatuumiza. Kwa hiyo ukisoma kitabu changu ni kuna story mchanganyiko, lakini story kubwa sana ni ya mtoto wa kiume Mudi.
Mudi.
Na niliweka kwa mtindo wa riwaya kwa sababu pia watu wengi wanapenda story.
Watu wengi wanapenda story wa Tanzania.
Ya, sikutaka ile iwe fomo kama labda darasani unasini nini nini.
Ile inaboa.
Ile inaboa, inakuwa kama mtu yuko darasani.
Sawa sawa David.
Ndio.
Sasa kwenye kitabu chako umesema kwamba wewe mwenyewe kwamba unahamasisha wanaume kuwa na mwamko hususan kwenye hizi huduma za kinasihi ama counseling.
Ndio.
Sasa mimi labda na swali hapo, kwa nini unadhani wanaume sio wepesi sana sana kutoa ya moyoni tofauti na wanawake? Sisi ni kawaida. Mimi nikikumbwa tu na kitu hapa dakika mbili shapiga simu kwa shogangu, tunayaongea, kama ni kulia, kama ni kutukana, kama yani unatoa alafu maisha yanaenda. Lakini kwa wanaume ni tofauti kidogo, hata jinsi mnavyofanya mazungumzo inakuwa sio kama sisi, not open to that extent. Yani kuna vingi una reserve, unabaki navyo wewe mwenyewe. Sasa natamani kujua sababu zako hasa ambazo wewe unadhani kwa nini wanaume wengi hawapendi kuzungumza yao ya moyoni. Na hata nafikiri hata ukiangalia kwenye labda watu ambao ni wanandoa, wengi sana wanaume huwa wanatangulia mbele za haki.
Ni kweli.
Wanaume wengi sana wanatangulia, na hata mtaani ukipita utasikia wanaume wanaweka mengi bwana, ndio maana
Tuna
wanaondoka mapema.
yani kuna ile sifa kwamba wanaume kifua, mwanaume kifua, yeah.
Wanaume kifua. Umeona? Sasa labda tusaidiane hapo. Wanaume kwa nini kwanza wanapenda kudumbukiza, yani kulimbikiza mambo moyoni bila kuyatoa?
Okay. Cha kwanza umeongea kitu kizuri. Tiba ya kwanza ya saikolojia ni kuongea na kulia.
Na kulia.
Ya, kwa hiyo ukiona hiyo ni tiba ya kwanza kabisa. Yani psychology inasema hiyo.
Ukilia kinatoka.
Ya, yani kwa mfano ukiongea unaweza ukaongea, yani unaona kabisa. Ndio maana mtu anaweza akaongea, yani ukaona kabisa kama sijui kama ataweza kusahau, lakini baadaye anakuwa ameshuka, anakuwa ametoa ile sumu. Au mwingine anaweza kalia sana. Baada ya kuongea hayo mambo mawili muhimu kama tiba zetu sisi za psychology, lakini kuna gap moja kubwa sana ambalo tunalo. Kwanza kabisa ni malezi. Nafikiri wasikilizaji wanaweza labda kawa wanajiuliza maswali machache. Katika jamii kweli kuna vikundi, tuna hizi social groups ambazo kimuonekano haraka mwanaume anaweza kaa nazo nyingi sana kuliko mtoto wa kike. Nikifananisha kwanza, ukiangalia wanawake mnaweza mkakutana saluni, mkakutana kwenye vikoba, kwenye upatu.
Jamani, vikoba hata wanaume wanacheza.
Okay, sawa, ni tunacheza, lakini ukiangalia groups zetu sisi sio kwa wingi, okay?
Lakini sio kwa wingi.
Lakini ukiangalia sisi groups zetu zile social groups, wanaume tunaweza tukakaa kwenye kahawa, tukakaa kwenye bao, tukakaa kwenye mipira, tukakaa baa. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa tunakutana mara nyingi sana, lakini katika zile social groups zetu si kama tunaongea mambo yeah, huwezi kukuta eti mwanaume kakaa kwenye draft anaanza kuongea alichotendewa na mke wake jana, huwezi.
Azi entertain maongezi ya vile.
Lakini mwanamke anaweza akaenda saluni au hata labda kwenye masherehe. Unajua kwenye masherehe mnaweza mkakutana uani, wanawake wenyewe mnaongea hata uani. Umeona, kwa sababu mko more like ku make friends hata uani.
Yes.
Alafu mkimake friend, unaweza ukaanza kumsimulia vitu vyako ile kwenye vikao vyenu vya vikoba pia mnaongea. Issue kubwa ni kwamba malezi. Unajua malezi kwa upande wetu sisi wa kiume yanakuwa yanatuzuia kuonyesha hisia zetu toka tunakuwa.
Hisia.
Ndio maana kwa mfano halisi tu majumbani mwetu,
Mwanaume alii.
nakuta labda kuna mtoto mdogo na mtoto wa kike. Kwa mfano mtoto wa kiume akilia, utasikia mbona unalia kama dadako wewe? Umeona? Nyamaza bwana, hivyo vitu ni vya kike. Kwa hiyo ile ni tunaenda nayo, tunaenda nayo, tunaenda nayo. Kwa mfano mimi, subiri nikupe mfano dhahiri. Kwa mamangu mimi ni wa mwisho. Alafu pale nyumbani tunajua extended family, kwa hiyo tulikuwa tunakaa na ndugu wengi. Lakini ndugu ambao tulikuwa tunakaa nao sana ni wa kike. Kaka zangu walikuwa boarding wapi huko. Kwa hiyo kuna shida moja ilitokea, nilikuwa mdogo, nilikuwa kama miaka 7 nadhani.
Okay.
Mamangu mimi hakumwambia dada yangu ambaye muda huo alikuwa form 6. Ila akaja akaniambia mimi.
Umeona? Ya mamangu alikuwa amesimamishwa kazi.
Mm.
Kwa hiyo akaambia wote, akaja akaniambia mimi.
Okay.
Sasa mimi ile huruma kwamba tunakaa na mama sasa hapa tutaishije, nilitoa chozi.
Mm.
Mamangu alichoniambia akasema, kama wewe mwanaume umelia, sasa sisi tufanyaje?
Mm. Mm.
Umeona hicho kitu?
Yeah.
Lakini mimi nilifeel ile hali na nikaa namuonea huruma mama kwa sababu mwenzie hayupo.
Mm.
Ni tupo tu sisi na mama tumelelewa ile, unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu mimi nimeenda nacho mpaka ukubwani. Huwezi amini.
Mm.
Ya, kwa hiyo hata shughuli zote kukitokea misiba cha kwanza naambiwa mimi. Kwa hiyo nikishaambiwa mimi najua namna gani.
Mm. Wanakutegemea ukakamae ile.
Kwa hiyo hata kwa hiyo mama, kuna kipindi kama namuuliza mama, mbona unaniambia mimi lakini dadangu yupo?
Mm.
Anaambia we ni mwanaume, lazima usimame kiume.
Mm.
Ya, kwa hata
Lakini labda nikuulize David, kuna ubaya kwa mwanaume kulia?
Hakuna ubaya.
Okay, labda hakuna ubaya. Kuna ubaya wa mwanaume kulia hadharani?
Aha. Kwa tulivyolelewa na tamaduni zetu.
Mm.
Yes, kuna ubaya.
Tukiachana na tamaduni.
Yeah.
Kwa sababu sidhani kama swala la kuonesha hisia zako linabaki kuwa labda la wanawake au wanaume. Lakini labda uniambie ni jinsi wenyewe tunavyochukulia mambo. Kuna mtu fulani alikuwa anamvisha pete binti fulani, akalia, alisemwa kwenye mitandao, alisemwa sana, lakini mimi sikuona ubaya.
Yeah.
Unaweza kulia kwa mawili, unaweza ukalia kwa furaha, unaweza ukalia kwa huzuni.
Kwa furaha unaweza ukalia, kwa huzuni.
Lakini jamaa akafurahi kupata kitu chema. Mwanamke ni kitu chema ukimpata wa kumuoa, si ndio?
Of course. Of course.
Lakini alisemwa sana. Wewe unasemaje labda? Kwa sababu kulia hadharani mimi sioni kama ni tatizo. Kote kote, kwa mwanamke, kwa mwanaume, mimi naona sawa tu.
Yeah, unajua malezi ndo yametupelekea tumefika hali hii kiasi ya kwamba tumefika hapa tulipo, na madhara yake ni makubwa sana.
Mm.
Kwa situation ya kumvisha pete na kulia au kulia hadharani, labda inaweza ikawa msiba au nini, si kitu kibaya, kwa sababu katika psychology sisi tiba ya kwanza kabisa
Mm. Mm. Lazima ulie kukitoa yani kile kitu moyoni.
lazima ulie. Ndo maana ya, yani mbali hata na psychology, yani unajua hata kitamaduni, kwa mfano mtu msibani, labda amefiwa na mzazi wake au na mwenzie, ukiona kakaa kimya, waga uangalizi wake ni mkubwa mno kuliko yule anayelia na garagara chini.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Yani uangalizi wake unakuwa mkubwa mno. Kwa mfano pale wazee mtaani wanaweza wakamwita pembeni, wakaongea kwamba inatakiwa muongee naye yule au mumwangalie sana kwa sababu hali hii. Kwa hiyo hata pale pale msibani, mbali na public, pia wanaume waga kuna chemba zao ambazo anaweza akakaa na wenzie akatoa chozi akalia, alafu akarudi kwenye jamii kawaida.
Mm.
Ila sio kulia mbele ya wanawake kwamba
Mm. Ile noma.
ya. Kwa hiyo ni kwamba kuna umuhimu wa kutoa yale ya moyoni au kulia, kwa sababu kuonyesha hisia sio udhaifu.
Okay. Mm. Sio udhaifu.
Sio udhaifu kabisa. Na mtu yeyote ambaye anakaa kimya, jamii inakuwa inamwangalia sana, yani uangalizi wake ni mkubwa,
Okay. Mm. Especially ikipata matatizo.
especially akipata matatizo, kuliko yule mtu ambaye anatukana au analia, anagaragara, anafanya nini.
Okay. Lakini kuna watu wanajisoti juu kwa juu, anakuja mwenyewe, anakaa chini, anajifikiria, labda anasali, yani anajiganga, lakini bila kuonyesha ile kama kuna kitu kimemuumiza au nini hivyo, bila kuonyesha hisia. Anyway, mimi sio mtaalam. David, natamani kujua ni madhara gani labda, kwa sababu kutokutoa ya moyoni ushasema si kitu kizuri sana. Kwa ni madhara gani anaweza kumkuta mwanaume huyu ama binti huyu, kwa sababu wapo wanawake pia ambao sio wepesi wa kuzungumza. Ni madhara gani mtu anaweza akayapata kwa kujaza mavitu moyoni?
Aha.
Madhara ya kwanza ni yeye kuathirika saikolojia.
Unavyosema kuathirika kisaikolojia, inakuwaje hii?
Kisaikolojia. Yeah, inakuwaje? Ah, okay.
Ufafanuzi wake, kwa sababu tumezoea ataathirika kisaikolojia, ataathirika kisaikolojia, lakini kiukweli ukimuuliza mtu kuathirika kisaikolojia ni nini, unaweza ukakuta hajui.
Mm. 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 Kuathirika kisaikolojia ni kupi? Yeah, of course ni kweli. Na tunaposema kuathirika kisaikolojia ni ile hali ya ndani kutokuwa sawa. Wajua, ili binadamu uweze kufanya kazi vizuri, afya ya akili inatakiwa iwepo. Kwa hiyo kukaa na vitu moyoni, hapo hapo awali ulisema kwamba kuna wengine anajisoti yeye kama yeye.
Yes.
Ni kwamba kuna ufahamu ambao unashughulika na mambo magumu, tunaita unconscious mind, ambayo yenyewe inadili na hayo mambo magumu.
Okay.
Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba yule kasahau karudi kawaida. Kuna defensive mechanism ambayo huo ubongo au hiyo mind ambayo inatumia inamwezesha mtu kukabiliana na changamoto yote ambayo anakumbana nayo. Lakini sio kwamba wewe umesahau au hicho kitu hakipo. Siku ukiwa exposed kwa yale mazingira ya tukio lililotokea, hali inarudi vile vile.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano labda ulipata ajali labda Moroko, ukawa unaishi Kimara, ukaendelea na shughuli zako Kimara. Ikifika muda hiyo hali unaona kama haikuwepo. Siku ambayo ukichukuliwa au kwa bahati mbaya ukapita Moroko, hali ile inarudi vile vile.
Okay. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo ya tunaposema kuathirika kisaikolojia.
Kwa hiyo ni kwamba usipotoa vitu vyako, ni kwamba afya ya akili yako inakuwa haiko vizuri kiasi cha kwamba hata kuperform katika shughuli za kawaida za kila siku inaweza ikakuia vigumu.
Kiaje sasa yani?
Performance labda kazini, nafikiri ushaisikia msongo wa mawazo. Mtu anaweza akatengeneza msongo wa mawazo, anaweza
Au inaweza ikakutengenezea tabia ya ajabu pia, kwa sababu nimeona Mudi alikuwa mchapakazi, alikuwa kijana, yani anaeleweka, unajua watu wanamuelewa, wanaona juhudi zake, Lakini baada ya kupata yale maumivu ya moyo tukaona karakta yake inabadilika kabisa.
tabia ya ajabu vile, kama yes, anaeleweka ya na alikuwa tegemezi, ikabadilika ya, kuna hizo tabia ambazo tabia hatarishi tunaita. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika ulevi sana, au labda kama ni
Kwa hiyo mtu kuingia katika ulevi inawezekana ni kwa sababu labda kuna kitu akizungumzi kinamuumiza deep down.
yes. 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 Sana. Yaani asilimia kubwa sana. Yaani tuseme asilimia 70, 80. Kuna fakta nyingine ambazo zinaweza zikampelekea mtu, lakini asilimia 80 ni yani afya ya akili ndani haiko sawa.
Ni afya ya akili. Kumbe kuna afya ya akili pia.
Ya, kwa sababu unajua mimi kuwa hivi ni utu wa ndani ambao una mambo unaeleza utu wa nje.
Of course, of course.
Ndani yangu kukiwa vizuri, nitatenda vizuri, nitaongea vizuri. Ndio maana watu hichi kipindi Kabati la Vitabu ni watu wasome ili afya yao akili iwe safi.
Iwe sawa, iwe sawa sawa.
Kwa hiyo ikiumba, maana yake unaweza ukatengeneza tabia hatarishi kama pombe, madawa.
Kwa hiyo madhara ya kuto kuzungumza ama kulimbikiza mambo moyoni yakakaa yanakuumiza, kunaweza kuzalisha kuathirika kisaikolojia ambako kunatengeneza tabia hatarishi.
Pia hatarishi, yes. Yaani pale inakuwa tunaita defensive mechanism. Ya, kwa hiyo yani unahisi kwamba kwa mfano labda changamoto ya ndoa, unakuta mimi napata raha nikikaa baa. Unajua tatizo halikimbiwi, ila kuna defense mechanism ambayo tunaita replacement.
Unaitengeneza replacement,
Una replace kwamba okay, mimi labda nikae baa, nitasikiliza mziki, nitakunywa pombe, nitarudi nyumbani labda saa 8 usiku, labda saa 6, nitaamka asubuhi saa 11 nitaenda kazini.
ndo nitapata, nitakaa masaa hayo matatu, nitaamka, nitaondoka.
Kwa hiyo zile kelele za mwanamke nyumbani zile hazitanisumbua, hazitanifanya nini. Umeona?
Okay.
Ya, au unaweza ukajiingiza kwenye uhuni labda wa wanawake au wanaume.
Mm. Mm.
Umeona hicho kitu?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wewe unaona kwamba yani umefanya replacement lakini bado hujasolve tatizo.
Mm. Mm. Haya, sawa sawa, nafikiri mmeelewa jamani, tusilimbikize mambo.
Yeah.
Tumeambiwa sana kwenye dini zetu zinasisitiza sana kwamba tusamehe, tuachilie vitu, yani visibaki moyoni, lakini kumbe kuna utaalamu wake huku unaingia kwa undani zaidi, kwa nini ufanye hivyo na madhara yanayotokea usipofanya hivyo. Sasa Bwana David, tufanyeje?
Ndio. Aha.
Tufanye nini? Kwa sababu mi sina wasiwasi sana na wanawake, na wasiwasi sana na wanaume.
Yeah. Yes.
Ni initiative gani tunaweza tukachukua, ama ni initiative gani unachukua wewe kama mtaalamu wa mambo ya unasihi kuwafanya wanaume wawe comfortable, waweze kuzungumza? Labda tufanyeje?